Kwa majina naitwa Maxwell Malaba. As in, kuna under 14s wenye hawako recognized out there. Sasa tukakaa chini kama vijana tukaona at least tukikame up na idea kama hii tutaweza kujua huu kijana ako na talanta fulani katika kandanda na tunaweza mlea pia katika hiyo kipaji. Mi naweza sema tu kwa hii eneo yetu hatuna ile support tunaweza sema ati to rely on. Sisi wenyewe kama vijana ndo tunafaa tuna come up na idea kama hii inatusaidia. Talanta zinalipa. Kuna watu huku nje wanatumia talanta kuishi. Mtu kama Aldrine Kibet, huyo kijana hakuna mtu alikuwa anamjua. He just came from nowhere, tukamrecognize juu alikuwa footballer na sasa analipa, anacheza boli inalipa.
And as we can see, we are all here, as my predecessor said, we are here for the sake of this tournament of our youngsters. We came up with this idea to just enable the youngsters also learn that we also recognize their talents, and we are trying to nurture talents from their tender age so that it's just not to be for the most of the time we've been holding tournaments for the grown-ups under 18s, but today we've said before these youngsters go back to school, and we see the next term is of football or other ball games, we are just urging them and encouraging them that whenever they are going back to school, to keep up with the spirit, to nurture their talents, and also to refer to them, to show them somebody like Adrian Kibet didn't just wake up and became a famous.
Jina ya mtaa naitwa Brian Saka. Ni vijana wadogo ambao tulikuja tukakaa chini tukaona ni kwamba tuko na talent muhimu mtaa yetu ya Chesikaki, na tukasema at least tuweke under 14 pia tuone talent zao, na ni vijana wamejitokeza wanacheza game smart. So tulikuwa tu tunaomba wale wafadhili ama mtu yetu mwenye anaweza jitokezea next time, kama tunaweza panga pia atokezea tu support. Hii support imekuja under SPI, inaitwa SPI, Support Play Initiative. Challenge wangu ni Madam Susan Bwibo.
Support itatoka from the community na stakeholders. Stakeholders inamaanisha ya kwamba pengine katika hii serikali ya ukatuzi kuna miradi ambayo iko kwa county yenye inafaa kusaidia hao vijana wadogo kuchochea talanta zao. Sasa mimi ningependa kuomba ya kwamba pengine ofisi husika ikaweze kutembea hadi mashinani, iweze kujua hao watoto wanahitaji nini na nini ili kuchochea talanta yao.
Obed Hakina, mchezaji wa Nzoia FC. I think going forward tuna urge to the community to support the players, to support the young guys na mambo itakuwa fit. The current life right now inahitaji talent na pia education. So we are here also to motivate the players wakuwe motivated. Kama talent itakusaidia, I think pia education inaweza kusaidia.
Hawa ni watoto wadogo, ni watoto wa shule. Sasa tuliona badala ya kuwapea maybe pesa direct, tukasema tuwapee vitabu, tuwapee na kalamu pia, wakirudi shule wazingatie pia kwa kitabu, kwa sababu tuko na maisha baada ya michezo.